Anasema sio kwamba hawatapigana na wewe, lakini Biblia inasema watakuja maadui, watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Madamu umekubali kuwa na fahamu katika akili zako. Ukiwa na Mungu katika fahamu zako, anasema maadui watakuja, watapigana na wewe. Hatusemi wachawi hawatakuja. Wachawi watakuja katika boma lako, watakuja katika nyumba yako na watapigana na wewe. Atawaacha wafanye vita, lakini watakavyopigana, Biblia inasema wakifanya vita hawataweza kukushinda. Maana yake ni nini? Utawashinda wewe. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nenda ukawaambie maneno yote nitakayokuambia, usiogope wala usifadhaike, usifedheheke mbele yao, nisije nikakufedhesha wewe mbele yao. Wewe kazi yako ni kuwa na Mungu katika fahamu zako, na kuanzia leo umkiri yeye Bwana katika mataifa yote. Unapopanda kwenye gari mtaje Bwana Yesu. Unapokuwa sokoni uambie yuko Yesu anayeokoa, yuko Mungu aliye mmoja, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye anahitaji kuabudiwa. Na wakati wote utakapomtangaza hivyo, Biblia inasema utakuwa umekubali kuwa na Mungu katika fahamu zako. Anasema hata utapotokea usiogope, usiogope, kwa sababu mimi nipo pamoja na wewe ili nikuokoe. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida watu wengi wameachwa na Mungu, na ndio maana kila siku yeye ni kuonewa na mapepo. Mapepo mahaba kila siku analala naye. Mapepo mahaba kila siku anamtesa. Wewe changamka mchana wa leo, mwambie ninakataa kuwa na shetani katika fahamu zangu, ninachagua kuwa na Mungu katika fahamu zangu. Na ukichagua kuwa na Mungu, Biblia inasema yeye atakuwa pamoja na wewe, na akiwa pamoja na wewe wakati vita vikitokea, anasema nipo pamoja na wewe ili nikuokoe. Sema ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninakubali kuwa na Mungu katika fahamu zangu leo. Sema ninakubali kuwa na Mungu katika fahamu zangu leo. Sema ninakubali kuwa na Mungu katika fahamu zangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi aliyokuwa anaifanya Yeremia haikuwa ni ndogo. Kuna wakati alikamatwa akatupwa kwenye shimo lililokuwa na tope, akawa amening'inia namna hii, amebakiza kidogo anywe matope na afe. Wamemweka huko kwa sababu ameeleza ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mtoto wa mfalme akaenda akamwomba sana mfalme, akasema ikiwa kuna jambo baya tulilolitenda, tumemweka Yeremia mahali ambapo atakufa, hakosi, atakufa na njaa, atakufa humo kwenye matope, anaumwa na wadudu wabaya. Wakaenda wao wenyewe wakaamsha mioyo yao, Mungu akamsukuma huyu mtoto, akahakikisha anasema na baba yake. Yeremia akaenda kutolewa kwenye matope, akaenda kutolewa kwenye shimo ambalo bila shaka alitakiwa afe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo yuko mtoto wa mfalme hapa anasema na wewe, kama umetupa kwenye shimo na unataka kumeza matope, kama umetupa kwenye shimo na unaelekea kukata tamaa, unaelekea kufa, ninamsihi Bwana jioni mchana wa leo akakutoe kwenye hayo matope, akakupe uzima na afya tena, akakupe akili njema, akae ndani ya fahamu zako. Haleluya!